Aslay na Mbosso wamekutana, au sio bana? Ilikuwa ni usiku wa siku ya jana ndipo ambapo wameweza kukutana pale Rock City Mwanza. Kila mtu alikuwa katika harakati zake za kila siku, lakini wakakutana wakaona sio kesi, kwa sababu ni tangu mwaka 2017 ndio ulikuwa mwisho wa wao kuonana, kwa sababu ikumbuke tu kwamba hawa walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na yunda ya Moto Bendi ya kipindi hiyo, lakini baada ya kuachana, baada ya kutengana, Mbosso Khan Mshedede au Maromboso akatimkia WCB Wasafi, lakini pia Aslay akaendelea na ambition zake kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa katika mstari ambao unakuwa ni OG kabisa, si ndio? Lakini pia siku ya jana ndio siku ambayo wamekutana baada ya miaka 8 kukatika bila kuonana, zile tu kuwa wanasalimiana, lakini pia wanajuliana hali kwa njia ya kutumiana meseji, lakini pia kupigiana simu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbosso ametumia picha wawili hao ambao kwenye ukijaribu kuangalia vizuri kuna pozi la kirafiki zaidi, na kila mmoja anaonyesha kwamba amefurahi kukutana na mwenzake. Piga hesabu miaka 8 since ilikuwa ni 2017 mpaka sasa ndipo anakuja kukutana. Na kuna ujumbe ambao ameuandika Mbosso, ameandika kwamba imagine mara ya mwisho tumekutana mwaka 2017, baada ya miaka takriban 8 jana na tumekutana tena, tuchape dude. Akaweka alama ya kopa kwa kuaminisha kwamba bado anakubaliana, lakini pia ana appreciate kile ambacho mwanetu anakifanya. Sasa pia kauli hiyo ambayo ameweza kuandika Mbosso Khan Mshedede, kila mmoja amekuja na maoni yake. Wapo ambao wanatamani washirikiane kwa kufanya kazi ya pamoja, na maanisha Aslay pamoja na Mbosso, na tukumbuke tu kwamba ni miongoni mwa watu ambao walileta mapinduzi kwa kipindi hiyo, kipindi bado wapo ya Moto Bendi wakishirikiana na kina Enoch Bella, walikuwa ni watu ambao wanahusika kuhakikisha kwamba kazi inakuwa vizuri, lakini pia muziki wa Bongo Flava unatoka katika hatua moja kuelekea hatua nyingine. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaona kama ni dalili njema kwa wao kukutana, kwa sababu chochote kinaweza kutokea, kwa sababu wao ni marafiki na wameshafanya kazi back in the days, lakini inawezekana pia kurejea na kuendelea kufanya kazi, kwa sababu sasa hivi kila mtu yuko anajitegemea mwenyewe, kila mtu yuko na maisha zake, lakini kazi ya muziki anaweza akafanya yote. Wanaweza akakutana, lakini pia wanaweza kuamsha dude. Ipi comment yako? Hii hapa ni DTV Zone Online Channel. Usiache kubonyeza alama kengele ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu zote za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani.